Kuanzia tarehe 1 ikifika, msanii yoyote lazima ngoma ziwe zimepita kwenye Baraza la Sanaa la Taifa, au kama uko mikoani huko umepita kwa afisa utamaduni, au sio?
Afisa utamaduni.
Ulivyosikia hivyo kwanza ulipokeaje?
Baada ya kusikia tu hivyo nikagundua kuna kitu kimefanywa hakiko sawa.
Kwa nini?
Yani unajua ukishasema mziki uanze kupita Baraza la Sanaa, yani BASATA wanakuwa ni music department, ni kosa kubwa sana. Clouds kuna watu wapo kwa ajili ya music tu.
Music department class.
It means Clouds inabidi muwatimue hao watu watafute shughuli nyingine za kufanya. Umeelewa? Ukirudi kwenye uhalisia, kwa siku zinatoka nyimbo zaidi ya 5,000, 6,000, 7,000.
Na ni ukweli.
Umeelewa? Za wakubwa, za watoto, za toka nje ya Dar es Salaam, upcoming wa mikoani huko zinatoka nyingi sana.
Upcoming, yes. Mpaka kimataifa.
Noma kabisa. BASATA wana miundo mbinu gani ya kufanya hizo ngoma zikatoka kwa wakati? Muziki ni target, timing. Mimi nataka wimbo wangu utoke kesho.
Yes.
Umeelewa? Inabidi nipeleke BASATA. Ukirudi kwenye uhalisia hiyo hai make sense. Umeona? Unaona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Nadhani tusiende mbali sana, tuseme tu nadhani waziri wetu wa michezo anatakiwa kushauriwa.
Wa habari.
Tunatakiwa kukaa aifikirie hii kidogo.
Aifikirie kidogo hiyo. Sasa ngoja tuende kwanza kwa waziri, tumalizane kwanza na wewe. Okay. Hiyo haikuwa habari nzuri kwako sababu unajua Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania taifa ni kubwa, sanaa ni
Sure.
Sure, nyingi sana.
nyingi, kuna sanaa ya uchongaji, kuna kwa wale wanaochonga vinyago wavipeleke pale viwe verified ndio viweze kuuzwa, au sababu ni mziki tu, unajua. Maswali kama hayo Nay akajiuliza akaona sio issue, sababu ni wenye dhamana wenyewe ndo anasema why not.
Dhamana, yeah.
Wakati huo ashafanya video yake kagharamikia, hatujajua gharama ni gani, atatuambia hapa, na audio yake tayari akaipeleka. Story kwenye mitandao ya kijamii imesema ikabounce.
Yeah.
Sasa nataka uniambie ngoma yako ina mahadhi gani? Ulipeleka, mlikaa kusikiliza kwa muda gani na wakagundua ngoma ina tatizo gani? Na video pia usha shoot, una plani gani?
Yeah. Yani moja kwa moja ndio utagundua kwamba hiki ambacho kinaendelea. Unajua hili limenikuta mimi. Lakini wasanii hatutaki kukaa kimya. Sio langu hili.
Sure.
Leo tunazungumza hapa kwenye interview.
Ni kweli.
Hili sio langu, hili ni la sanaa nzima. Ugali unataka kuingia mchanga kidogo.
Ndio tatizo.
So tukiwa kama wadau wahusika ambao lazima tuzungumze kitu.
Sure.
I wish ingetolewa nafasi ya dakika 3 au 2 za wimbo, watu wote tusikilize kwa wakati huu mmoja, alafu tupate maoni ya watu kwa huu wimbo haufai, huu wimbo una ukakasi, huu wimbo unafaa, huu wimbo ndio utagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Mmoja.
Wimbo unahitaji kwanza Mama kabisa, title ngani ya heshima kubwa.
Wimbo unaitwa Mama. Yes. Yes.
Sasa kwa nini ngoma kama hiyo inaonekana kama haina?
Cha kwanza kabisa unagundua kwamba kuna mtu anaingilia, anashika peni ya mwandishi, anataka kumwandikia sasa andika hivi. Kwenye sanaa hilo ni kosa.
Unaua art.
Umeelewa? Hicho ndio kitu ambacho kinatokea. I wish, yani nimesema natamani kila mtu angeweza kusikia wimbo hata kwa mara moja, alafu aseme huu wimbo una tatizo gani?
Mi naomba kitu kimoja.
Sema mimi kitu kingine Kennedy pia ambacho najiuliza, yani kwa nini sasa hii hasira ambayo tuko nayo saa hii baada ya BASATA kuanza kuchukua action ndio tumekuwa nayo muda huu, wakati walisema kabisa 1 Mei, jamani tutaanza 1 Mei. Why mlikaa kimya sasa hapa katikati? Yani sasa hivi wao wameanza sasa kusema kwamba ehe, mlikuwa mnajua labda tumeongea sasa tunamaanisha, ndio mnatimka sasa, inakuwaje yani?
Sasa si tulijua labda ni ngoma zile za vile, unajua za zile kamatia nini sijui binuka v style ile nini hizo, tukajua hizo.
Zaje? Zaje hizo?
Na pia ukirudi hata ngoma za hivyo, unajua tunarudi pale pale kwamba hakuna media inayoweza kapiga wimbo ambao ni mchafu, labda kwa bahati mbaya sana. Umeelewa?
Sure.
TCRA wapo, watakuwajibisha.
Of course,
Hakuna mtu anakubali hasara.
Ni kweli.
So mimi kwa mtazamo wangu, I think ili lingeachwa kwenye watu wa media.
Kwa media kama alichosema nikiwa pili jana kwamba media ndio zisimamie.
Umeelewa? Yaani hii ni kazi ya media. Kwa bwana, huu wimbo tunahisi una tatizo, but kabla hatujajaji sisi, hebu tushirikiane na watu wa BASATA tuone hii nyimbo yako tuijadili, tuone kama inaweza kwenda kwenye media.
Nikuulize Nay, kwa yule ambaye anasikiliza, hiyo ni situation ambayo imekutokea, nyimbo yako imebounce.
Mimi haja nijibu ndo.
Naomba utusafirishe
Akunijibu yani nyimbo
Wamegundua nini?
Yani ninachukua yani kwenye hiyo idea hilo swali la Adam nilikuwa nataka utusafirishe.
inazungumzia nini na wakagundua nini? Yeah.
Ulifika BASATA pale na nini, ukafika na flash yako ukaweka, wakasikiliza, wakapunza, wakasema hii sio sawa, wakabadilisha.
Hiyo
Hayo
Then
situation.
ilikuwaje?
hebu tusafirishe process nzima ilikuwa.
Okay, ilienda timu yangu.
Okay.
Mimi nilikuwa na shughuli zingine nafanya, but sio mara ya kwanza. Nitawarudisha nyuma kidogo. Yaani yote ni nataka tufunguane, tujue nini kinaendelea BASATA. Mara ya kwanza wimbo wangu ambao nilishaenda niliupeleka na ulileta shida kidogo. Wimbo unaitwa Alisema, lakini baadaye ikaja kuwa tofauti. Nilivyokuwa natoa Alisema, mimi nina email ya BASATA. Yaani mimi nina huo utaratibu, huwa nawatumia. Nilituma, siku 6 zilipita sikujibiwa chochote. Nikapiga kipindi hicho marehemu Mngereza ndio alikuwa katibu pale.
Katibu mkubwa wewe.
Akamwambia nimetuma wimbo siku ya 6 leo na nilikuwa nataka kuutoa hivi karibuni, sijajibiwa chochote. Akasema okay sawa. Baadaye akanirudia. Akaniambia okay, nimeuona wimbo tunausikiliza. Akausikiliza yeye, akanipigia na simu akasema umefanya ubunifu wa kufa mtu. Wimbo mzuri sana, wimbo bora kabisa. Lakini baada ya siku 3 mbele nikapigiwa simu baada kwamba ule wimbo haufai. Ikiwa alisema mimi sikumtaja mtu yoyote.
Mpaka hapo ni utata huu.
Yes. Nikamwambia wimbo una tatizo. Mbaya zaidi siku ambayo niliitwa kwenye kikao, naomba niongee ukweli kwa sababu mimi muziki umenifanya nimekuwa hapa nilipo.
Sure.
Yaani bila muziki labda sijui hata ningekuwa nimekufa, labda sijui ningekuwa sijui mtu gani huko mtaani.
Ni kweli.
Umeelewa? Nilivyoitwa na mbaya zaidi ni kwamba nimeitwa kwenye kikao. Mimi waliniambia njoo wewe kama wewe usije na mwanasheria, lakini mimi nilivyofika kwenye kikao cha BASATA nilikuta mwanasheria wa BASATA, nilikutana na polisi ambaye nina imani kabisa sijui kama anajua mambo ya muziki. Nikafunguliwa vipengele kwenye wimbo wangu, nikaambia bwana, huu wimbo, hii kipande, hii ni kesi, tutakushtaki.
Wow.
Yeah. Na nikibisha nikisema mimi ndio mwandishi. Mimi sijamaanisha hivyo. No, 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 no. Hapa sisi tunajua umemaanisha hiki.
Hata tafsida hataki nasikia.
Jamani.
Wamesema ndio ujue sasa sanaa yetu tunaipeleka wapi.
Hapo sanaa isikuwa hivyo.
Yeah, true.
Umeelewa?
Wanataka kuniambia muogo aja ng'ombe uja ulamba mwiko
Kipindi hicho. Adam, basi hatujasema wimbe, hatujasema wimbe.
usitukane waku. Aya, tutoe tafsida.
Kwani una nini? Kwani una nini ule wimbo sasa ukisema muhogo wa ng'ombe?
Oh, takulamba mwiko aja ng'ombe.
Hayo yote.
Sikilizeni basi kwanza.
Umeelewa?
Muogo.
Hayo yote ni matatizo.
Ndio.
Ni kweli.
Lakini baada ya kukaa kile kao kwa muda mrefu, tulikaa kama masaa mawili matatu hivi. Wakaniambia unatakiwa kurudi tena baada ya siku 2. Ina maana wao watakaa wenyewe. Mimi ni yes.
Mbili hizo. Hiyo ni nyimbo hiyo, siku zinaenda hapo.
Ambapo wewe umeshasema releasing date labda tarehe fulani.
Yes. Umenielewa? Baadaye ikawa ni kimya. Ule wimbo ulikuwa tayari, alisema ilikuwa imeshatoka. Kitendo ambacho mimi baada marehemu Mngereza kuniambia wimbo ni mzuri, na bahati nzuri sio Mngereza tu, hata kuna kiongozi mwingine wa BASATA anaitwa Maregesi alinipigia na yeye, lakini kwenye kikao alinigeuka. Unielewa?
Okay.
Akaniambia wimbo mzuri sana, mimi nimependa. Umeelewa? Lakini baadaye ikaonekana ni wimbo ambao una tatizo. Nikamwambia basi niambieni tatizo ni nini ili tujue inakuwaje. Hapo wimbo umeshatoka.